Na mtazamaji, serikali kuu kwa ushirikiano na mamlaka ya maendeleo ya mto Tana imejitolea kushughulikia tatizo la ukosefu wa maji na kesi zinazohusu mto Tana. Akizungumza wakati wa kuzindua mradi wa utoshelevu wa chakula na maendeleo ya mto Tana, mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei amewahimiza viongozi wa eneo hilo kuruhusu mradi huo kupanuliwa ili kuongeza nafasi za ajira. Kwa sasa mwekezaji wa kibinafsi ameanzisha mradi wa upanzi wa mpunga kwenye ekari zaidi ya 1,000 kwa kupiga jeki miradi ya serikali.
Asking the agency responsible for rice development, TARDA and the National Irrigation Authority, to work closely together with the investor so that the issue of water challenge arriving here is fixed. If we fix that one, I'm sure the investor will have time to enough, will not have a reason to stop, but they will have some impetus in moving to expand as fast as possible. Challenge, water and court cases. On those critical two things are what is happening. So as government, we want to see ways and means of investing in infrastructure. And then we also challenge the investor to bring in more money so that the investment can be done as quickly as possible.
Now the farmers here in the surrounding, the growers, they are encouraged to produce rice because they have somewhere they can take. Besides that, this mill is able to also to take rice from places like Bura and Hora in Tana River and also in the Kilifi region. So
Two water extremes. That is the flood water extreme and the low water extreme. So we just trying to survive through, but since we came in, we've been able to develop an approximate of 43 kilometers of channel.
Asking.
Kwingineko, wakazi wa Kirinyaga